Coach yake hapa hivi na atawashangaza wengi.
Kwa hiyo ngoja
Ai.
Wacha akutane na timu yako hii ya Shabana utasema.
kwa hiyo unasema Bandari ndio uwanja wa kufanyiwa majaribio ya
Ni testing ground.
Hakuna uwanja wa kufanyia majaribio.
kunyoa. Ya kunyoa.
Kocha, the team has done their due diligence kumtafuta kocha. Mnataka kuniambia wale management wa Bandari wamekosa kazi yao, wameenda wamepiga tu firimbi, wamekula ndizi, alafu akaamka kutoka Morocco?
Kwa Landa, what Arocho is telling you, najua due diligence ambayo unasema Arocho anakwambia, kwa hakika makocha wamekuja sana Kenya,
I know what Arocho is saying.
Wengi sana
lakini baada ya mechi mbili tatu amefurushwa.
hata hawana mastakabadhi. Kuna mwingine alikuja Chingwe ati stakabadhi zake zimeenda na ndege.
Aya, mwingine huyo Ingwe alikuwa anauza viatu hapa Buruburu, alipofilisika.
Akapatikana akawekwa ati ni coach.
Unaona?
Naelewa kitu mnasema.
Yeah.
So kwa hivyo let's give it's okay, the quality I know this.
The quality.
Kulikuwa pengine, not pengine, lazima kulikuwa na process ya kusajili ama kumtafuta kocha. So, kwa hivyo huyu ndio kocha ambaye Bandari, management ya Bandari inajua kwamba atafanya kazi. Venye Shabana wanachagua kocha wao ni tofauti namna venye AFC Leopards wanachagua kocha. So wacheni Bandari waweze kumpatia kocha nafasi ya kuweza kupeleka timu ipige APS Bomet na ipige Shabana
Kwa vile ni Morocco.
kabisa.
Hiyo kitu unasema vile nimeona Shabana inacheza mpira, trust you me, with a guy mwenye hajai kuwa coach mahali. Shabana itawaoko.
Surely.
Shabana inapiga dombolo, my friend.
Jamani.
Niliwaona live. There is no way utaleta coach hata mtu hajai kuwa coach at a coach team kubwa. Bandari ni timu kubwa bana.
Nionyeshe tu.
It's a big team. Si timu ya kugamble.
Thank you. Mwambie mpe.
Si timu ya kugamble ati chukua alicheza na
Mpe.
Sasa mnaonaje nikisema hivi? Unaona kauli yako ya Rocho na ya Kwalanda. Huwa tunasema hapa Rocho, results do humble far.
Fine.
Ngoja tu, zitachezwa tu mechi
Alafu kuna lingine hapa. Huyu jamaa hata sidhani kama shirikisho itampitisha. Manake shirikisho la Kenya kuna ile standards. Kuna ile basic requirements.
Kama ni CAF, kama ni CAF.
Amekuwa ana CAF A. Anayo CAF B. Jamani tusidanganyane. Mimi Kwalanda, you'll forgive me. Mimi si I have nothing personal na huyu kocha.
Kweli kweli kweli.
Nimeingia tu kwenye mtandao nika Google nikapata jina lake.
Ama ngoja, ama umekosea spelling.
Ni huyo huyo Borji. Sura si ni hiyo yake.
Inaweza kuwa AI photo. Kwalanda, kindly get us the CV of your coach Borji.
Tupatie CV.
CV itaonekana kwa uwanja. Na nimesema hivi, Bandari wamefanya due diligence. Hamwezi leta kocha na mnajua kwamba kuna restriction, not restrictions, kuna qualifications ambayo FKF inastahili kwa kocha. Unataka kusema wale makocha wa kitambo wa Gor Mahia, wale wachezaji ambao Gor Mahia walikuwa wanasajili hapa akasema ni matourist, unataka kuniambia walicheza hapa bila kufanyiwa hata due diligence na shirikisho la FKF?
Tunachokisema ni kwamba hii due diligence unayozungumzia tumeiona baada ya mechi mbili tatu management ikijuta kwamba kweli kwamba
Huyu ni nani?
Wacha wajute.
Sawa.
Si tu, we are all here.
Sawa.
We are here.
Sawa. Sawa. Mungu tujalie uhai na neema.
Wacha watu wa Morocco waweze kuvuna Kenya.
Mechi nyingine kubwa ilikuwa Shabana dhidi ya Tusker, nilikuwepo Kasarani, ilishia sare ya bao 1-1. Alikuwa anazungumza hapa Kartellah kwamba alivyoona wale Shabana na jinsi wanavyokuja mambo si mabaya sana, lakini kwa bahati nzuri Charles Okere angalau alipata hiyo alama moja, alifurahi kweli kweli. Arocho tulikuwa tunazungumza naye kwenye simu akashangilia kweli kweli, kaishia sare.
Ndio.
Shabana bado anaongoza jedwali. Kama wapo makocha tuwasikilize, alafu tuwazie wazie Mohammed Borji.
Mtaachana na shemeji yangu.
Mitandao.
Wachaneni na shemeji.
So umeangalia mechi yenyewe imekuwa ngumu. Tunashukuru Mungu kwa kupatia nguvu ya kustahimili mpaka dakika ya mwisho. Na ukiangalia first half tuliweza kuconcede ile bao ambalo lilirudisha ile morali ya timu chini, lakini yote tisa tulirudi pale katika dressing room na tukawaambia vijana lazima tuamini kwamba yote ambayo tumepanga katika mazoezi tukikuja kuyatimiza katika mechi yetu ya leo tutaweza kupata alama tatu muhimu. Lakini ukiangalia vile mechi imeendelea, tuliweza kufanya mabadiliko na yaliweza kuzaa matunda.
Imekuwa mechi nzuri. First half tulikuwa juu, second half kidogo tumekuja tuka get into their game, of which imekuwa tumejiweka under pressure second half. So naweza sema ni results ambazo hatukuwa tumezipangia and it's very disappointing because ukiangalia with our targets We can't afford to lose points wakati tumezigrab. So I think in something tunaenda kuwakia, cause ukiangalia ile bao ametufunga imekuwa tu out of nothing. So naweza sema tume lose as a team. We need to go and rectify hiyo makosa next time tukifunga mtu hata kama ni bao moja, we take the lead.
Kweli ndio hali ilivyokuwa uwanjani, wakaondoka na sare.